Wafanyakazi wa uokoaji wamegundua miili 11 zaidi ya watu waliofariki katika mafuriko ya Jumanne usiku katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa. Miili hiyo iligundulika katika wilaya ya kaskazini ya Mont-Ngafula mjini humo, ambako nyumba nyingi zilijengwa kwenye maeneo yenye vilima ambavyo vimekumbwa na maporomoko ya ardhi. Mafuriko yameelezewa kuwa mabaya sana katika miaka kadhaa kushuhudiwa mjini humo. Takriban nyumba 30,000 zimeathiriwa, huku nyumba 280 zikiwa zimeoshwa na maporomoko ya ardhi. Idadi rasmi ya vifo ni 120, lakini mashirika yasiyo ya kiserikali yanasema zaidi ya watu 140 wamefariki. Uharibifu kwa miundombinu ni mkubwa sana, huku wakazi wengi wa mjini humo wakikumbwa na uhaba mkubwa wa maji na kukatika kwa umeme. Kiwango cha mfumuko wa bei nchini Ghana kimeongezeka mpaka asilimia 50.3 mwezi Novemba, kikiwa kimepanda kutoka asilimia 40.4 mwezi mmoja kabla, kwa mujibu wa takwimu za karibuni zilizotolewa na idara ya takwimu nchini Ghana. Hiki ni kiwango kikubwa sana kurekodiwa katika kipindi cha zaidi ya miongo miwili. Hii inahusishwa na kupanda sana kwa gharama za nyumba, umeme, maji, gesi na mafuta ya aina nyingine ambazo zilirekodi kiwango cha juu cha mfumuko wa bei mpaka asilimia 79. Jumanne, nchi ya Ghana ilifikia mkataba wa awali huko IMF kwa kupatiwa dola bilioni 3 za kuwasaidia kupata idhini ya bodi ya shirika hilo la kimataifa la fedha kama nchi itakidhi mahitaji yote yaliyowekwa. Serikali mpya ya Peru imetangaza hali ya dharura katika taifa hilo jana Jumatano, wakati nchi ikijitahidi kurejesha utulivu baada ya maandamano ya ghasia juu ya kuondolewa madarakani kwa Rais Pedro Castillo na hivyo kusimamisha kwa muda haki za usalama na uhuru kote katika taifa hilo la Andean kwa kipindi cha siku 30. Tangazo la kusitisha haki ya kukusanyika na uhuru wa kutembea ni hatua ya kuwawezesha polisi wakisaidiwa na jeshi kufanya msako katika nyumba za watu bila kibali au amri ya kisheria. Waandamanaji waliandamana nje ya makao makuu ya polisi ambako rais wa zamani Pedro Castillo anashikiliwa. Walivutana na maafisa wakitaka aachiliwe huru. Castillo anasubiri kusikiliza hatima yake kuona kama atabakia gerezani kwa miezi 18 wakati mamlaka ikijenga kesi ya uasi dhidi yake. Serikali ya Mexico imevunja kambi kubwa ya wahamiaji katika jimbo la kusini la Oaxaca ambako maelfu ya watu wamepata nyaraka za muda wakiwa njiani kuelekea kwenye mpaka wa Marekani. Hatua hii imekuja siku chache kabla ya Disemba 21 ambayo ni tarehe ya mwisho iliyowekwa na jaji wa serikali kuu ya Marekani kumaliza masharti ya kuomba hifadhi ambayo imekuwa yakitumiwa ili kuwafukuza wale wanaoomba hifadhi wanaovuka mpaka wa Marekani na Mexico. Taasisi ya Taifa ya Uhamiaji ilitangaza kufungwa kwa kambi katika mji wa ndani wa San Pedro Tapanatepec katika taarifa ya Jumatatu usiku bila ya kueleza sababu. Maafisa wa mji wa San Pedro Tapanatepec waliomba kufungwa kwa kambi hiyo, jambo ambalo limekuwa likizungumziwa kwa wiki kadhaa. Wahamiaji wanaongezeka huko na imekuwa inatia wasiwasi kutokana na kusubiri kwa muda mrefu kupatiwa nyaraka na hakuna fursa za kazi.